Yesu Kristo atukuzwe baba.
Amen. Habari ya uzima?
Salama tu, tumebarikiwa kuwa na wewe.
Ndio. Asante sana.
Hongera pia kwa ibada nzuri sana.
Asante sana.
Tumeona maajabu sana yameonekana katika ibada ya mwanzo, na ni vile Roho wa Bwana nadhani amesitisha ili tujiandae na ibada ya pili.
Ndio.
Hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Mwitikio wa ibada ya kwanza hii ambayo umemaliza kuiongoza inatupa taswira gani katika ibada ya pili ambayo Yesu amekusemesha?
Kimsingi tumeona watu ni wengi na unafahamu usiku mara nyingi ndo watu wanapata nafasi na wanaweza kutumia muda wao vizuri, hasa wale ambao wanaochelewa kutoka sehemu mbalimbali kufuatana na hali za foleni na vipingamizi vingine, na wale ambao wanabanwa na kazi usiku mara nyingi wanapata nafasi, na usiku ni mrefu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina matumaini kwamba kama mpaka saa hii hata nafasi hakuna, nafikiri basi mkesha unaweza ukawa na impact kubwa zaidi.
Kuhani, tumekuwa na mataratibu, mara nyingi tumekuwa tukifanya Jumatano ya kwanza ya kila mwisho ya kila mwezi, lakini leo ni miaka mingi tangu tuko Mwenge tumefanya mkesha mara moja kama sijakosea kumbukumbu zangu, lakini leo ni kama kitu kikubwa kimetokea. Usemo huu ambao Yesu amesema na wewe kwa mtazamaji, anakwenda kuzalisha kitu gani kipya kutoka katika mchana na kuja usiku ambao hatujawahi kufanya tangu tuwe hapa Ngomeni?
Kimsingi kama unavyosema ni kweli kwamba huu ni mwezi wa tano na nambari 5 ni namba inayowakilisha nguzo tano za Ukristo, manake ya zile huduma tano. Lakini pia katika hatima zetu, hatima ya Daudi aliokota mawe laini matano na adui wake wa pili, wa kwanza alikuwa ni simba na dubu, wa pili alikuwa ni Goliati ambaye alikuwa pia ni adui wa taifa la Israeli. Alifanikiwa kutumia wakati yale mawe malaini matano akatumia moja na akammaliza Goliati wa hatima yake, na mwisho wa siku akaelekea kwenye ile hatima ya ukuu. Kwa hiyo nambari 5 inabeba vitu vingi, ambapo pia katika uumbaji wa Mungu siri ya namba 5 ameiweka kwenye uumbaji kwamba mwanadamu ana vidole vitano vya mkono wa kushoto, mkono wa kulia na miguu yake pia. Kwa hiyo kazi za mikono zinaundwa kwa nambari 5 na hatua za maisha pia zinaundwa kwa namba 5 kuelekea kwenye ile hatima au kufanikiwa. Kwa maana hiyo mwezi huu wa 5 Mungu kutupa nafasi ya kufanya mkesha huu hasa wa partnership, wale watu ambao wamefanya agano na Mungu kwa njia ya dhabihu, kama Daudi anavyosema, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu.
Sawa sawa.
Manake leo ndio hilo kusanyiko ambalo ni la kuruhusu kimbunga cha baraka kitembee kwenye maisha ya watu. Na kama unavyofahamu saa 6 ya usiku ndio muda ambao majira yanabadilika, tarehe zinabadilika, siku, mwezi, miaka inabadilika saa 6 ya usiku. Kwa hiyo watu wengi wategemee mambo makubwa kwa tukio hili la kiimani ambalo tunaenda kulifanya saa 6 ya usiku. Tutagawa vifaa maalum bure kabisa kwa wale watu ambao wamefanya agano na Mungu kupitia kadi za partnership kwa ajili ya kusapoti maono haya makubwa ambayo Mungu ametupa, ikiwa ni pamoja na kuijenga ngome ya Yesu Kristo yenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote walio manyumbani walichukulie jambo hili kwa uzito wa aina yake, hata kama unatoka mbali, lakini pia wale ambao walio mataifa ya mbali ambao wanaungana na sisi, tunawakaribisha waungane na sisi, sababu tutaenda live kwenye YouTube television pamoja na redio zetu, na wafanye tu tendo la imani kwa kutumia namba zao za simu. Kwa maana hiyo watatuma zile sadaka zao za kujiungamanisha na kadi ya partnership, lakini pia wataandika message kwa kutumia zile namba ambazo watakazotajiwa kwenye skrini pamoja na redio kujiungamanisha, ili yale Mungu atakwenda kuyafanya hapa basi yafanyike kwa kila mmoja ambaye atakuwa anashirikiana na sisi, anaungana na sisi kutoka eneo lolote alipo bila kujali mipaka ya kitaifa na kimataifa.
Kuhani.
Jehova Jire TV, we shine together.